Ya uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Karibuni sana. Napenda nitumie nafasi hii kuwashukuru kwa dhati kwa kukubali mwaliko huu na kuacha shughuli zenu muhimu katika kipindi hiki na kwa namna ambavyo mmekuwa mkitoa ushirikiano kwa tume wakati wote mnapohitajika. Niwaombe muendelee kutoa ushirikiano huo ili utekelezaji wa malengo ya tume ya kufanikisha majukumu yake uwe rahisi. Ndugu viongozi wa vyama vya siasa, ninyi ni wadau muhimu wa uchaguzi kwa kuwa mna mchango mkubwa katika kudumisha demokrasia, upendo, amani na utulivu nchini. Kwa kuzingatia hilo, tume imekuwa ikikutana nanyi kwa ajili ya kuwapa taarifa katika vipindi vya maandalizi ya kazi zake, kujadiliana kwa pamoja na kupokea ushauri na maoni mbalimbali kutoka kwenu, lengo likiwa ni kuimarisha ushirikiano na kuongeza ufanisi wa shughuli za tume. Mafanikio ya majukumu ya shughuli za tume kwa kiasi kikubwa yanatokana na ushiriki wenu katika kuwahamasisha wafuasi wenu na wananchi kwa ujumla kujitokeza kwa wingi katika michakato ya kazi za tume, kama vile wakati wa kujiandikisha na kuboresha taarifa zao katika daftari la kudumu la wapiga kura. Tume inawashukuru sana. Ndugu viongozi wa siasa, kama tunavyofahamu, moja ya jukumu muhimu la tume ni uandikishaji wa wapiga kura kwenye daftari la kudumu. Kwa mujibu wa kifungu cha 15 kidogo cha 5 cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi sura 343 na kifungu cha 21 kidogo cha 5 cha Sheria ya Uchaguzi wa Serikali za Mitaa sura ya 292, Tume ya Taifa ya Uchaguzi inatakiwa kuboresha daftari la kudumu la wapiga kura mara mbili kati ya uchaguzi mkuu mmoja uliomalizika na kabla ya siku ya uteuzi kwa ajili ya uchaguzi mkuu unaofuata. Tume hivi sasa inaendelea na maandalizi ya uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura, ambapo sehemu ya maandalizi inahusisha pia kufanyika kwa majaribio ya uboreshaji wa daftari. Hivyo lengo la kukutana hapa leo ni kuwapa taarifa ya kuwa tume inatarajia kufanya majaribio ya uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Zoezi hilo la majaribio ya uboreshaji litafanyika katika kata ya Ng'ambo iliyopo katika halmashauri ya manispaa ya Tabora, mkoa wa Tabora, na kata ya Ikoma iliyopo katika halmashauri ya wilaya ya Rorya, mkoa wa Mara. Majaribio hayo ya uboreshaji yatafanyika kuanzia tarehe 20 hadi 26 Novemba 2023 katika vituo 16 vya kuandikisha wapiga kura. Kati ya hivyo vituo 10 vipo katika kata ya Ng'ambo na vituo 6 vipo katika kata ya Ikoma. Vituo vya uandikishaji vitafunguliwa saa 2 kamili asubuhi na kufungwa saa 12 kamili jioni. Ndugu viongozi wa vyama vya siasa, lengo la majaribio ya uboreshaji ni kuvifanyia majaribio vifaa na mfumo wa uboreshaji wa daftari ili kuweza kubaini changamoto zinazoweza kujitokeza na kuzipatia ufumbuzi mapema kabla ya kuanza rasmi kwa zoezi la uboreshaji nchi nzima. Itakumbukwa kuwa kwenye uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura wa mwaka 2019 na 2020, Tume ilitumia teknolojia ya Biometric Voter Registration BVR iliyohusisha matumizi ya BVR kits zenye uzito wa kilo 35, na mara kadhaa kulikuwa na changamoto ya usafirishaji katika eneo moja kwenda jingine kutokana na uzito wa vifaa hivi. Kwenye zoezi lijalo, tume itatumia mfumo wa uandikishaji wapiga kura, yaani Voters Registration System VRS, ambao umeweka katika mini BVR kit yenye uzito wa kilo 15 pamoja na vifaa mbalimbali vya kisasa vinavyowasiliana na vyenye uwezo wa kuchukua na kutunza taarifa za wapiga kura na ambavyo hubebeka kirahisi. Mfumo wa VRS utatumika kumwandikisha mpiga kura mpya, kuboresha taarifa za mpiga kura aliyeandikishwa awali, kumuondoa kwenye daftari mpiga kura aliyepoteza sifa na kumpatia kadi mpiga kura aliyepoteza au kadi yake kuharibika. Ndugu viongozi wa vyama vya siasa, majaribio ya uboreshaji yatahusisha kuandikisha raia wa Tanzania mwenye umri wa miaka 18 au zaidi na atakayetimiza umri wa miaka 18 kabla au ifikapo tarehe ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Kundi lingine litakalohusika kwenye zoezi hili ni pamoja na wapiga kura wanaoboresha taarifa zao ambao wamehama kutoka eneo moja la uchaguzi kwenda eneo jingine, waliopoteza au kadi zao kuharibika, wanaorekebisha taarifa zao na kuondoa wapiga kura waliopoteza sifa za kuwepo katika daftari. Ndugu viongozi wa vyama vya siasa, tume imejipanga kuhakikisha kuwa wananchi wanapata uelewa wa kutosha kuhusu majaribio haya ya uboreshaji kwa kutumia njia mbalimbali za kutoa elimu ya mpiga kura, zikiwemo kukutana na wadau wengine wa uchaguzi kitaifa kama hivi na katika mikoa husika. Njia nyingine itakayotumika ni vyombo vya habari, hasa redio za kijamii. Pia tume itatumia mitandao ya kijamii ambayo matumizi yake yanazidi kukua kila siku. Itatumia pia makala za magazeti, vipeperushi na magari ya matangazo. Ndugu viongozi wa vyama vya siasa, vyama vya siasa kwenye zoezi hili vitashiriki kwa kuweka wakala mmoja katika kila kituo cha kuandikisha wapiga kura. Lengo ni kushuhudia na kujiridhisha juu ya taratibu zinazotumika.
Wa vyama vya siasa, Tume ya Taifa ya Uchaguzi imeboresha mfumo wa uandikishaji. Sasa wanaoboresha taarifa zao wanaweza wakaboresha taarifa zao kuanza mchakato kwenye simu ya kiganjani au kompyuta. Mfumo huo sasa umeboreshwa, unaitwa Online Voters Registration System OVRS. Mfumo huu utamwezesha mpiga kura aliyemo kwenye daftari la wapiga kura kuanzisha mchakato wa awali wa kuboresha taarifa zake au kubadilisha taarifa zake au kuhama kwa njia ya mtandao kwa kutumia simu ya mkononi au kompyuta. Na hii ni kwa wale tu ambao wameshaandikishwa kwenye daftari la wapiga kura. Mpiga kura huyu atafanya yafuatayo: ambaye tayari yuko kwenye daftari la wapiga kura, ambaye anataka kubadilisha taarifa zake au anataka kuhamisha kituo au anataka kufanya vitu viwili, kubadilisha kituo au kubadilisha taarifa zake. Ataingia kwenye tovuti ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi ambayo ni www.nec.go.tz, atabonyeza link iliyoandikwa boresha taarifa za mpiga kura, au atatumia anwani ovrs.nec.go.tz. Mfumo utamletea ukurasa wenye vipengele vinavyomruhusu kujaza taarifa zake kulingana na mahitaji yake. Pengine mahitaji yako ni kuboresha taarifa, basi itakuonyesha eneo la kuboresha taarifa zako. Pengine wewe mahitaji yako ni kuhamisha taarifa, itakuonyesha eneo hilo, au ni kufanya yote mawili, kuhamisha taarifa na kuboresha taarifa zako. Kwa hiyo itakupa fursa katika vyumba vitatu vyote hivi. Anarekebisha taarifa zake binafsi, atapaswa kuingiza namba ya kadi ya mpiga kura, mwaka wake wa kuzaliwa na namba ya kitambulisho cha mpiga kura cha taifa na namba ya simu anatumia kwa sasa. Huyu ambaye anataka taarifa zake kubadilika ataingiza namba yake ya mpiga kura, ataingiza mwaka wake wa kuzaliwa na namba yake ya NIDA pamoja na namba ya simu anayotumia kwa sasa. Anayehama kituo ataingiza namba ya kadi ya mpiga kura, mwaka wake kuzaliwa na namba ya simu anayotumia kwa sasa, kisha atachagua mkoa anataka kuhamia au halmashauri au kata anataka kuhamia. Anaingiza taarifa zake na kuhama kituo, atapaswa kuingiza kadi yake ya mpiga kura, namba yake ya NIDA, namba ya simu anayotumia kwa sasa na kisha kuchagua mkoa au halmashauri na kata ambayo anapaswa kuhamia hivi sasa. Baada ya zoezi hilo, baada ya muda mfupi, pengine baada ya masaa mawili au matatu, atapokea ujumbe au muda huo atapokea ujumbe mfupi kufahamisha kupokelewa kwa ombi lake, na baada ya hapo atapokea ujumbe wenye namba maalum, token, na akipata hiyo namba atakwenda kwenye kituo cha kuandikisha wapiga kura kumwonyesha mwandishi msaidizi wa kwenye kituo na kumwelekeza na kwa ya kituo operator akamilishe utaratibu wa kukagulia taarifa zake, kupiga picha na kusaini na hatimaye kuchukua kadi yake ya kupigia kura. Utaratibu ulioainishwa hapo juu wa kuboresha taarifa zako kwa njia ya mtandao hautawahusu wafuatao. Mosi, hautawahusu wanaotaka kuandikishwa kwa mara ya kwanza. Pili, hautawahusu ambao kadi zao zimeharibika, na tatu, ambao kadi zao zimepotea. Wapiga kura hawa wanashauriwa wafike kwenye kituo cha kuandikisha wapiga kura na kufuata taratibu zitakazoelekezwa na watendaji wa tume watakuwepo kwenye kituo cha kuandikisha wapiga kura. Mafunzo kwa watendaji. Ndugu viongozi wa vyama vya siasa, ili kufanikisha jambo hili, Tume ya Taifa ya Uchaguzi itaendesha mafunzo katika ngazi mbili. Ngazi ya kwanza ni ngazi ya halmashauri ambayo itafanyika kwa siku moja, yatawahusisha waratibu waandikishaji wa mkoa, afisa mwandikishaji, maafisa waandikishaji wasaidizi ngazi ya jimbo, maafisa wa uchaguzi, maafisa tehama, maafisa ugavi na maafisa waandikishaji wasaidizi ngazi ya kata.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.